Kukosekana kwa meli ya uhakika ya kusafiria kati ya Tanga na Mombasa kwenda kisiwani Pemba kumewafanya watu kusafiri kwa kutumia mashua na majahazi, vyombo ambavyo vinahatarisha usalama wao na havikubaliki kubeba abiria kwa mujibu wa sheria. Mashua iliyobeba abiria kutoka Tanga iliwasili bandarini Wete na kuwashangaza baadhi ya viongozi wa wilaya ya Wete, ambapo baadhi ya wasafiri na manahodha wakaelezea usumbufu wanaopata kwa kutumia majahazi hayo wakiwa baharini.
Jamani, kwa kweli tunateseka, hakuna mtu ambaye anakubali. Kweli tumekosea, lakini kuna changamoto itawapata wenzangu kama mimi, wamefiliwa, wana shida mbalimbali, watakimbilia tena kwenye majahazi. Nini mbadala wake wakati huu watu wanapata shida kutoka Pemba kwenda Tanga?
Wenyewe wanaishia huko, wanachokifanya wanakijua huko, sisi hatujui. Tunaondokea bandarini, tunapakia mzigo bandarini Tanga, tunatokea bandarini tunaingia bandarini, na wafanyabiashara ambao wanatupakilia mzigo kwa kipindi hiki wanajulikana.
Kaimu mkuu wa wilaya Wete Mgeni Khatibu Yahya amewatanabahisha abiria na manahodha waliofika na vyombo hivyo kuwa ni kosa kwa abiria kusafiri kutoka Mombasa au Tanga kwa kutumia jahazi au mashua.
Kila mmoja anatambua kwamba kusafiri kutoka Tanga, kutoka Mombasa kuja Pemba kwa mashua ni kosa kisheria. Kama nyie mnasema hamujui, lakini manahodha wanalijua hilo.
Katibu tawala wilaya Wete Mkufu Fakiale amesema wameamua kutumia nafasi hiyo ili kuwaelimisha wasafiri, huku mkuu wa kituo cha polisi Wete ASP Ayubu Ramadhani Abdallah akiwataka abiria kufuata sheria na kwamba kusafiri na mashua ni kosa, ila kupitia bandari bubu ni kosa kubwa zaidi.
Na wananchi, ili tuelimishane, tuzungumze nao, tubadilishane mawazo ili tuweze kufikia mustakabali nzuri kwa ajili ya nchi yetu na usalama wao na usalama wa nchi kwa ujumla.
Tunafurahia hizi faida tunazozipata ni kwa sababu halijatokea. Likitokea hakuna mtu atakayekuwa salama.
Meneja wa kampuni ya Azam Marine Zanzibar Ali Mohamed Abed ameiambia Pemba kwa njia ya simu kuwa kampuni yake ndiyo iliyofungua na kuondoa tatizo la abiria kutoka Tanga kusafiri kwa majahazi, kutosafiri na majahazi baada ya kuweka meli yao Azam 2. Amesema kwa muda wa mwezi mmoja na nusu meli hiyo haitakuwa safarini kutokana na kuwa matengenezoni na kuwataka abiria hao kusafiri na vyombo salama.